السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على النبي الكريم وآله وأصحابه أجمعين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, kana kathira dua li rabbih azza wa jal, alikuwa ni mwingi sana wa dua kumuomba Allah tabaraka wa taala. Bali anasimulia sahaba Abdullah bin Umar radhiyallahu ta'ala anhuma anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam kana lahu da'awatun la yatrukuhunna abada. Alikuwa Nabii alayhi salatu wasalam akiwa na dua nyingi, akimuomba sana Allah tabaraka wa taala katika dua mbalimbali alikuwa haziachi. Tena hina yumsi, ay idha dakhala waqtu al-masa, wa hina yusbihu idha dakhala waqtu as-sabah. Kila inapofika wakati wa jioni na kila unapoingia wakati wa asubuhi, zipo dua alikuwa haziachi Nabii alayhi salatu wasalam, akimuomba Allah tabaraka wa taala ampe salama, akimuomba Allah tabaraka wa taala msamaha yeye pamoja na familia yake pamoja na watu wake mbalimbali. Kwa hiyo miongoni pia mwa dua akimuomba Allah, Allahumma astur aurati, ewe Allah nihifadhi mimi na kila kitu kinachonifanya nisiwe na furaha, kunihifadhi siri zangu. Kadhalika wa amin rawati, aminni min kulli ma yukhifuni wa yusabbibu li alfaza. Ewe Allah tabaraka wa taala, ninakuomba unilinde na kila kitu kinachonitia hofu na vile vile kila kitu kinachonisababishia hofu. Kuna mafundisho makubwa sana hapa katika jamii ya Kiislamu. Jambo lolote ambalo lenye kumtia hofu mwanadamu, basi atakikana amuombe Allah tabaraka wa taala amuondoshee jambo hilo. Katika hofu huwezi ukafanya ibada vizuri. Katika hofu huwezi ukafanya kazi vizuri. Katika hofu hauwezi ukapeleka mambo yako yote, yawe ya kiuchumi, yawe ya kijamii, hayawezi yakatulia. Na ndiyo maana hakuna kitu kama amani na utulivu katika jamii. Leo ndugu zangu katika iman, kumekuwa na matamko mbalimbali ya wanasiasa mbalimbali wanaowahamasisha watu kufanya maandamano, wanaowahamasisha watu kuingia mabarabarani na kuzuia kazi mbalimbali zisiendelee, bali wanawahamasisha watu wamtokee kiongozi ambaye yeye anazuia mikusanyiko isiyokuwa rasmi, lakini wapo watu ambao wanaoyahamasisha hayo na wengineo maskini kutoelewa kwamba kitendo cha kutotii mamlaka ni katika kumuasi Allah tabaraka wa taala, na wao wanajiingiza katika mambo hayo. Ayuhal ahibba, enyi ndugu zangu vipenzi, i'lamu barakallahu fikum, eleweni na mtambue Allah awabarik. Almudhaharatu fil Islam la asla laha. Wanawavyoni wa Kiislamu wanasema haya maandamano yanayohamasishwa na yanayoshuhudiliwa sehemu mbalimbali, basi tuelewe haya hayana asili katika dini ya Uislamu. Yani maandamano si sehemu katika njia ya Uislamu, katika dini yetu ya Uislamu.
Walaysat min ad-din al-islami, maandamano hayana nafasi katika dini ya Uislamu, yanakwenda kinyume na sharia. Bali almudhaharat sababu lizaza'ati al-amn wal-istiqrar. Wanavyoni wanasema, akiwepo Sheikh Al-Fauzani wa ghairu na wengineo, kwamba haya maandamano ni sababu ya kuleta taharruki, kuleta mtikisiko wa amani na utulivu katika nchi. Bali almudhaharatu min alfawda, maandamano yanahesabiwa ni katika sehemu ya vurugu. Kwa hiyo si haki wala si katika njia ya kulingania kama vile watu wanavyoashiria kwamba labda maandamano ni sehemu ya kufikisha ujumbe fulani, bali almudhaharatu min alfawda, maandamano ni katika vurugu na yanasababisha maharibiko mengi na yanasababisha mafasidi mengi. Miongoni mwa mafasidi hayo ni kusimamisha kazi za watu. Kuna watu walillahi alhamdu wanatarazak kwa ajili ya kutafuta riziki, apate yeye pamoja na familia yake na wazazi wake, lakini kupitia haya maandamano basi watu wanasimamisha kazi zao, watu wanasimamisha biashara zao, watu wanafunga maduka yao, watu wanakosa sababu ambazo zitakazowasababisha wao wapate riziki. Yawezekana mtu anatoka ili apate riziki, awapelekee familia yake, awapelekee wazazi wake, ampelekee mgonjwa yupo katika hospitali. Kwa hiyo wewe unapotoka katika yale maandamano na kupiga makelele na kuimba nyimbo mbalimbali na kutoa kashfa mbalimbali za viongozi, jambo hilo linakwenda kinyume na shariatul gharra, sharia aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo chukua tahadhari, ewe ndugu yangu Muislamu. Lakini kadhalik katika maandamano watu wanatoka kwa kutafuta haki kama vile wanavyodai kwamba sisi tumedhulumiwa haki fulani, au sisi tunaitafuta haki fulani kama wanavyodai. Sasa swali la kuuliza, je, umeipata hiyo haki? Na kama wewe unatoka katika maandamano kuidai haki, kwa hiyo sasa wewe umekuwa ni hakimu, kwa sababu wewe ndiyo unamlazimisha kiongozi fulani, hatumtaki, mtoe, fulani tunamtaka, muweke. Jambo hilo ndugu zangu linakwenda kinyume na sharia aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ni dini ambayo inayolingania watu wawe katika taa, kutii mamlaka ni katika Uislamu, kutii mamlaka ni katika maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi asema, man asbaha minkum aminan fi sirbihi, yoyote atakayeamka miongoni mwenu hali ya kuwa yeye amepata amani katika nafsi yake na jamaa zake na familia yake, muafan fi jasadihi, hali ya kuwa ana afya njema katika kiwiliwili chake, indahu qutu yaumihi, yeye akiwa ana chakula chake cha siku, fakaannaha hizat lahu dunya, anakuwa kama vile ameimiliki dunia yote. Hayo mambo matatu muhimu. Wewe una amani, walillahi alhamdu. Allah tabaraka wa taala ameikirimu nchi yetu hii daulata Tanzania kuwa na utulivu kiasi kwamba inapigiwa mfano katika nchi nyinginezo.
Lakini muafan fi jasadihi, hii ni neema kubwa. Wewe umeamka na afya yako njema, kijana wa Kiislamu, mwanamama wa Kiislamu, mzee wa Kiislamu, bal indahu qutu yaumi, una chakula chako cha siku tu, basi kama vile wewe umemiliki dunia yote. Lakini al-aks, wewe uwe una mali kiasi gani, uwe unamiliki kila kitu, lakini hakuna amani. Ndugu zangu katika iman, maandamano si katika njia ya kufikisha ujumbe. Kutii mamlaka ni katika kutii amri, na Allah tabaraka wa taala anatupa kheri na baraka sisi tutakapotii mamlaka. Maandamano yana mafasidi makubwa. Maandamano hayana kheri. Kuwapinga viongozi wa dola ni katika kuleta virugu. Kwa hiyo laysat min ad-din al-islami al-mudhaharat, maandamano si katika dini ya Uislamu. Fanas'alu Allah tabaraka wa taala an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atujalie kuwa miongoni mwa watu wenye kusikiliza maneno na kuyafuatisha. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.